Maafisa wa jopo la kitaifa la polisi walizuru mlima Suguta na kujionea wenyewe maasi yaliyotendewa maafisa 42 wa polisi waliouawa kinyama Jumamosi iliyopita. Baadaye walifanya mkutano wa faragha na wakuu wa polisi katika maeneo ya Baragoi. Wakati huo huo, mkuu wa polisi mkoani Bonde la Ufa John Mbijiwe alikuwa na wakati mgumu kuwaelezea wanahabari wa KTN kwa nini idara ya polisi inatoa taarifa za kupotosha kuhusiana na kuwepo kwa maafisa wa kulinda usalama katika mlima Suguta. Mwanahabari wetu Mohamed Ali ambaye amepiga kambi katika mlima huo wa mauti ametuandalia taarifa hiyo.
Ni siku ya saba na mlima wa Suguta na viunga vyake bado umesalia kuwa chini ya himaya ya waasi waliowaua maafisa 42 wa polisi. Hapa ni wanahabari tu na hali imesalia kuwa ile ile bila ya maafisa wa kulinda usalama, na huenda miili mingine ya maafisa wa polisi isije ikapatikana, kwani hakuna huduma ya uokozi. Tunaloona hapa ni tabia ya makamanda wa polisi kutumia ndege za kijeshi na polisi kuja kuuza magwanda ya kazi, kwa lugha ya Kimombo show of the uniform, ilhali hakuna lolote linalofanyika. Katika picha hii ya kipekee, mkuu wa polisi wa mkoa wa Rift Valley John Mbijiwe alionekana kutaka kukwepa maswali yetu baada ya sisi kufichua propaganda zinazoenezwa na idara ya polisi eti operesheni dhidi ya waasi hao inaendelea.
I'm happy also to see you. I'm from Rwanda. I'm just jetted in, as you can see. I'm dividing the sectors into two. I've got the northern sector and the southern sector, covering Samburu County and Turkana County. So please, I'm just jetted in. I want to meet my commanders. Then I'll have a talk with you. Thank you.
Who are these? Who are these?
But a quick question.
Are they?
A quick question. The police commissioner said that the ground command was purely to blame for the incident. What's your comment on that? A very quick one, sir.
Tafadhali, sir, we just want to find out.
A very quick one, sir.
There's no military, there's no GSU, there's nobody there at the Suguta Valley. At the Suguta Valley.
He said you were purely to blame.
Just one answer.
You are part of that command.
There's nobody there.
That's what you think. That's what you think.
Just one quick answer. There's nobody there on the ground.
Saidia na jibu, tafadhali, tafadhali.
Give us an answer. There is no security personnel. Mr. Mbijiwe, there is no security personnel at the ground. Tafadhali.
They're only recovering bodies, sir. They're only recovering bodies.
Maafisa wa polisi wadogo ambao hawakutaka kutajwa majina wamekasirishwa na hatua ya kutoshughulikiwa kwa wenzao ambao huenda miili yao isije ikapatikana baada ya kuliwa na fisi. Ng'ambo ya pili katika maeneo ya Lemerok, hatua chache kutoka mlima Suguta, kitongoji kizima kimesalia mahame baada ya kuuawa kwa watu 12 katika makabiliano makali kati ya waasi wa Kisamburu na Waturkana. Katika mojawapo ya njia ya ulipizaji kisasi baada ya jamii ya Samburu kupoteza ng'ombe zaidi ya 500, waliweza kuja katika kitongoji hichi cha Lemerok na kulipiza kisasi. Hapa walifaulu kuwaua watu 12 na kuiba ngamia 55. Hata hivyo, walipata pigo ya kuuawa kwa watu wao 12. Hapo jana baada ya KTN kufichua machimbo yao, makachinja hao sasa wameanza kukimbilia maeneo ya Lokori na Nashola, na iwapo idara za kiusalama zitazidi kuzembea, basi huenda wakafaulu kuingia na kujificha katika maeneo mengine. Huku hayo yakijiri, athari za mauaji hayo inazidi kuonekana, huku kina mama na watoto wakijipata kubanwa. Katika mtaa huu wa Loikas, idadi ya wakimbizi inazidi kuongezeka.
Unaogopa?
Nakopa kitu yote, nakopa njaa, nakopa adui, na mimi hakuna nguvu ya kutembea, nakuja tu.
Kwa sasa tunaarifiwa kuwa wanajeshi wa Kenya wamepiga kambi mjini Lodwar na Lokichar, wakiandaa mikakati ya kufanya mashambulizi angani wakitumia ndege zao za kivita aina ya 50 Air Caliber Battalion almaarufu Spider, iliyo na uwezo wa kurusha makombora katika machimbo ya waasi hao, kando na uzoefu wa kukwepa makombora ya kuidengua kutoka ardhini.
Wanajeshi hao aidha wanakisiwa kutumia ndege nyingine ya aina ya Mi-17 na Puma iliyo na uwezo wa kupaa katika maeneo ya milima kwa ustadi na iliyotumika katika operesheni ya kumwangamiza kiongozi wa kundi haramu la SLDF Wycliffe Matakwei huko Mlima Elgon. Duru kutoka makao makuu ya jeshi inasema kuwa wanajeshi hao wamepewa amri kali ya kukabiliana na waasi hao pasi na huruma katika mojawapo ya operesheni ambayo huenda haitahusisha magari ya kivita ya kijeshi na inayotajwa kama operesheni ya utumizi wa makombora. Kuanzia mlima Suguta, Lemerok, Baragoi, Marti hadi hapa Maralal, kilomita 114 kutoka maeneo hayo, idadi ya wakimbizi wa ndani kwa ndani inazidi kuongezeka kutokana na hofu ya kwamba wanajeshi wa Kenya huenda wakavamia ngome ya makachinja hao walioua maafisa wa kulinda usalama 42. Mohammed Ali, KTN Leo, Maralal.